E bana, kupitia launch EP ya Dar es Salaam ya kwake Young Dee Young Dar es Salaam, tumekutana leo na Tessy Chocolate. Mambo?
Poa.
Umependeza sana Tessy yani.
Thank you.
Muonekano wako leo nani ambao design?
Actually nimejidesign mwenyewe. Yeah.
Sawa, makeup na kila kitu.
Makeup, nina makeup artist wangu anaitwa Beat by Gold, lakini kwenye outfit and all that nimejidesign mwenyewe. Kwenye viatu amesimama Ladies Choice. So yeah.
Okay. Tutafika kwenye outfit na kila kitu, lakini ningependa kufahamu pia ukaribu wako kwa watu wasiofahamu, ukaribu wa Tessy na Young Dee ukoje?
Mi na Young Dee ni watu ambao we are just cool, like ni watu ambao tu like mambo poa, ni watu ambao kwa kuwa mi ni Tessy, yeye ni Young Dee, ni watu ambao tunajuana, lakini kwenye moja na mbili alivyoni shirikisha kwenye hili jambo nimelichukulia uzito, kwa sababu mtu anapofanikisha kitu fulani alafu akahitaji support, labda akakualika akakuona wa thamani. So uwaga mimi sio mtu wa kuwaangusha watu ambao wananialika kwenye hizi vitu, so nikaona ninatakiwa nije nimsupport.
Event nyingi ambazo tumeona wanapostiwa celebrities ukiwemo wewe, labda sometimes huwa hawatokei, lakini kama ulivyosema wewe pia, huu moyo wako unautoa wapi? Kwamba kuna sehemu labda unahisi kwamba nao utakuja kuwahitaji sana, ama ile au huwaga una deni kubwa sana kwao, kwa sababu kila event naonaga unatokea ambao tunaona wamepostiwa tofauti na celebrities wengine.
Sio kwamba nawahitaji sana kwa sababu nishawahi kufanya kitu, nilishawahi kualika watu and kuna baadhi ya watu ambao hawakutokea and I know how it feels. So from there nikajifunza kwamba, kwa sababu hata mimi nilikuwa na hii tabia before, like mtu anakualika kwenye sehemu yake and siendi, you understand? Kwa hiyo nikajifunza kitu kwamba okay, unapokuwa umemwalika mtu ukitokea na usipotokea, how it feels. So nikajifunza, watu tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa. Yeah.
Mbali na hilo, ni tabia gani nyingine ya mastaa ambayo huipendi?
Sijui, kila mtu ana tabia yake, tabia ni nyingi, so kila star ana tabia yake. Siwezi kusema hii sipendi, hizi zitakuwa nyingi, so sijui.
Okay. Imekuwa ghafla sana kubadilisha muonekano, watu wameshangaa low cut ghafla. Nini kimekusukuma kufanya kitu kama hicho, kukata nywele zako?
I think kwanza nina miaka kama 6 sijawahi kukata nywele and kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Imefika time na nika, yani imefika kwanza saizi najiona mwenyewe kwamba kuna vitu vimekuwa ndani yangu ambavyo sijawahi kuwa navyo. Pia nikahisi kwamba yani kuna kitu kipya kiko ndani yangu, natamani hata kwenye muonekano wangu nionekane mpya, so nikaona acha tu nikate nywele.
Nahisi kama unatamani kukisema hicho kitu kipi ambacho kimekusukuma kusema yes, huyu ni Tessy mpya.
Not yet, ila nitakisema. Yeah.
Sawa sawa. Ngoma moja ya Young Dee, kwa sababu leo ni siku yake ambayo unaikubali sana, labda huenda ilikufanya pia ukawa shabiki yake.
Ngoma nyingi nazikubali. Yeah.
Sawa, turudi mitandaoni bana Tessy. Ulizungumziwa sana juzi kati kuhusiana na zile picha zako ambazo zilitrend na hapa na pale za ule muonekano na nini. Kitu gani kingine ambacho sasa hivi ukikiona kwenye comments hutaki kabisa ukisikia, mbali na hilo ambalo walikuambia kwamba unavaa kigodoro?
Actually mimi hakuna kitu ambacho kinaniumiza kwenye comment. Naweza niseme hivyo. Hakuna, lakini kitu ambacho napenda Watanzania au watu waelewe ni kwamba mi na maisha yangu mpaka kitu ambacho nimeamua kije mtandaoni ni kwamba nimeruhusu. So no matter what wewe utasema nini au fulani ataongea nini, mimi hakiwezi kuniletea madhara yoyote. As long as mwenyewe ndo niliamua kije mtandaoni, but it's fine. So mimi kwangu hakuna kitu chochote ambacho kinaniumiza.